Andika kichwa cha somo au cha habari, maisha ya Kikristo katika nyakati za mwisho ambazo za hatari. Maisha ya Kikristo katika nyakati za mwisho ambazo za hatari. Tuanze moja kwa moja, msomaji wangu anisomee Timotheo ya pili sura yake ya 3 mstari wa kwanza. Msomaji nisomee Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa kwanza.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa kwanza nasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho shetani.
Amina. Mpendwa, nyakati hizi zimeongelewa katika Biblia, lakini ndio hizi tulizo nazo wakati huu. Ni nyakati za hatari, na yumkini hata watu wengine watajitenga na imani kusikia mafundisho ya mashetani. Ndizo tulizo nazo wakati huu wa sasa. Lakini je, kanisa tunachukuliaje maneno haya? Tuna hofu? Manake ukisikia hatari unaishi kwa tahadhari. Ukisikia hatari unakaa na hofu kwamba huu ni wakati wa hatari, nifanye hivi, nifanye vile. Je, mimi na wewe kama kanisa tunaliona hili? Tunaona hatari hiyo ambayo imenenwa katika neno la Mungu kwa nyakati hizi tulizo nazo, au tunaingia tu na kutoka, hatuioni hata hatari, tuko tu hivi hivi? Je, ni hatari gani ambazo zilizozungumziwa? Bwana Yesu asifiwe. Nyakati hizi za hatari sana, kwa sababu ukijitenga na imani ina maana hautauona ufalme. Na nyakati hizi watu wengi wanajitenga wakati mwingine na imani pasipo kutambua kwamba wanajitenga na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotenda jambo lolote lile ambalo haliko kwenye imani, tunatenda dhambi. Mwenye kutenda dhambi hawezi kumuona Mungu na hawezi kuingia pia vile vile mbinguni. Ni nyakati za ajabu kabisa kabisa. Mara ngapi kwa sababu ya shida zetu, mara ngapi kwa sababu ya kutokutulia kwetu na katika kuwayawaya kwetu, tunaenda katika namna ambazo hakika kabisa sio za imani. Kuna mafundisho na nyakati ambazo ngumu kabisa, kwa sababu ya dhiki, kwa sababu ya tabu ambazo tulizo nazo nyakati hizi, watu wanaenda katika namna mbaya kabisa. Tunasikia kuna kuteleza kwenye makuta, tunasikia kuna mambo mengi watu wanaenda ili mtu amtabirie vitu ambavyo havipo kabisa kwenye Biblia. Kitu chochote ambacho hakiko kwenye neno, ambacho hakiko kwenye imani ni dhambi, ni tabu, kinakutoa katika mapenzi ya Mungu, kinakutoa katika uwepo wa Mungu, kinakutoa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya 24 mstari wake wa 19 na 20.
Isaya sura ya 24,
24 sura mstari wa 19 na wa 20.
Isaya 24 mstari wa 19 na 20 inasema, dunia, Isaya 19, Isaya 24 mstari wa 19 na 20 inasema, dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama matela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ni nani wapendwa? Dunia ni ipi hasa? Mimi niliposoma maneno haya nilishangaa.
Sana nikasema tena kuhubiri, kila nikitaka kutafuta ujumbe mwingine nang'ang'anizwa pale pale wiki nzima, yaani hivyo kila nikikaa mahali hivi nakuja ile ile na jumbe nyingi. Nikasema labda nichague katika hizo, lakini nikasema hamna, ngoja niende tu nikasema hiki hiki ambacho nang'ang'anizwa nacho. Dunia ni nini? Je, dunia ni ardhi hii? Dunia ni kitu gani sasa? Dunia mimi na wewe. Dunia ni watu wale na mambo yao ambayo hayampendezi Mungu, ndio dunia. Dunia inawayawaya, dunia inalewalewa, dunia inatikisika. Lakini ajabu moja kubwa, na kanisa linawayawaya, kanisa linatikisika, kanisa limechoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikaogopa sana. Dunia inalemewa na mzigo wa dhambi, lakini dhambi nyingi kabisa kabisa zinaanzia kanisani, zinaanzia kanisani. Na Mungu hapa hasemi na watu wale, anasema na watu hawa, tutaelewana tu kule mbele. Anasema na sisi kanisa kwamba inapowayawaya dunia, inapolewalewa, inatikisika, imeharibika. Tangu zamani tunajua watu wa dunia ni wa dunia, lakini imetikisika na kuharibika kwa watu gani? Sisi ambao tuko katika kanisa. Na ndio maana wakati mwingine hatuelewi tunaelekea wapi, tuko njia panda, kwa sababu tunataka twende kama watu wa dunia, tunataka tufanye kama watu wa dunia, tunataka tuishi kama wao wanavyoishi, tunataka tufanikiwe kwa namna wanayofanikiwa wao, tunataka tushinde kwa namna wanayoshinda wao. Sijui kama tunaenda vizuri, tunaelewana. Mafanikio Mungu ametukusudia, lakini kwa namna ambayo yeye anaitaka, sio kwa namna ambayo dunia inaitaka. Lakini leo kanisa linataka mafanikio, linataka kushinda kwa haraka, linataka kuenenda katika namna ambayo watu wa dunia wanakimbilia hiyo. Lazima kinachotokea pale ni dunia inawayawaya, dunia inaharibika, dunia imechoka, na watu wa kanisani wanakuwa hawana msimamo.
La Bwana wangu Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia Bwana, ni hakika kabisa yumkini umeona hatuishi namna ile inavyokupendeza, tunalegalega, wakati mwingine tuko njia panda. Bwana wewe ni mwenye huruma Bwana, Baba yangu na Mungu wangu, onekana e Mfalme amani, ukatusaidie Bwana, anza nasi kwa upya e Mfalme amani, ukatutoe uhamishoni, kwa sababu tumetambua, maana unasema watu wako walioitwa kwa jina lako wakijinyenyekesha, wewe utaponya Bwana. Ponya mioyo yetu Bwana, ponya roho zetu Bwana, ponya nafsi zetu Bwana, ponya kila mmoja mmoja Bwana, kila mmoja mmoja akapate kutambua kwamba anatakiwa kuishi maisha ya kukupendeza, maisha ya kukutukuza, kukuhimidi na kuheshimu wewe Baba. Onekana Bwana, wezeshe kila mmoja mmoja kuguswa na neno hili na vile vile akaponywe kupitia neno hili Bwana. Baba, asitoke mtu na tabu yake, asitoke mtu akarudia uhamishoni kwake. Baba, onekana Bwana, waweza watosha ustahili Mungu, sifa na utukufu na kurudishia. Kuomba siku zote ni kwetu, lakini kutenda ni kwako. Katika Kristo Yesu mwana wa Mungu, nimeweka haya mikononi mwako, nikiomba nikiamini na kushukuru, ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.